Tutaanza na citrus. Nani anajua citrus ni nini? Into brackets orange, oranges. Ni sawa? Oranges ndio citrus. Yaani citrus ni kwa zote, iwe ni ndimu, iwe ni chenza, iwe ni machungwa, iwe ni madansi, zote zinaingia kwa klasi ya citrus. Katika citrus kuna zile tunaitanga rootstocks. Rootstock. Namfundisha vitu vingi bwana. Naona kazi ni kubwa hii. Mwalimu, basi kuna maji ya kunywa kweli?
Naam.
Ama nikauke tu? Naona hii kazi ni kubwa hapa. Si nikwambia ningekuja wale hata hamungesikia sasa. Walikuwa tungefanya kazi kubwa sana. Rootstock. Tunapoingia katika mambo ya na tutaenda paka kwa maembe. Mtataka yote. Ni mengi, masomo hapa ni mengi sana. Therefore, katika citrus hizi citrus nitataka disgrade ndio mjue vizuri. Mambo ya kusoma ndio inaanzia kwa kwanza. Tutakuja katika lemons, sawa? Lemons iko katika citrus. Hizi lemons kuna ile inaitwa rough lemon. Kuna ile inaitwa rough lemon, Meyer lemon. Meyer lemon. Ni sawa? Haya. Hii kwa Kiswahili inaitwa nini? Limao, si ndio? Limao. Ah, tunakuja katika lime. Lime, si ndio? Hii ndio inaitwa D. Ndimu tuko ya kwanza ni hii ni 1 2. Tuko na Mexican lime. Mexican lime. Tuko na Tahiti. Tahiti lime. Tuko na Beers lime. Tuko na Mexican lime, tuko na Tahiti lime, tuko na Beers lime. Haya. Alafu kuna ile inaitwa sweet orange. Sweet orange. Hii sweet orange nitafundisha kitu kimoja tu hapo kidogo. Sweet orange. Hii sweet orange ni ile matunda Mungu aliumba dunia. Thank you, Pastor. Ile Mungu aliumba dunia. Si unajua ile machungwa Mungu aliumba dunia? Nani mtu Sagala hapa? Nani anatoka Sagala? Sagala. Hujafika Sagala?
Tumefika.
Sagala iko machungwa ile Mungu aliumba dunia. Au hujajua? Machungwa original iko na mbegu. Ukipanda hiyo ya Sagala, ukipanda hapa itamea tu kama hivi. Ni kama mnanielewa nikisema hivi. Hiyo inaitwa sweet orange. Yaani hiyo ndio Mungu alisema na kuwe na ndovu, na kuwe na binadamu. Hiyo ndio zile ziko Sagala peke yake ndio ndio kwa hizo orange original. Sasa basi karibu nimeongea.
Karibu.
Time inaenda sana. Nikamwambia hata hatungefundisha sote. Hey, saa 10 bado. Na sijatoka nursery. Ningefiti iko vitupu. Sasa labda utakuja ingefaa ianze asubuhi. Niambia mambo iko hapa ni mingi. Therefore, na bado sijaongea mambo ya citrus yote. Sasa hii nimeongea mambo ya lemons, ndimu, limau, nimeongea kuhusu limes, ndimu, Mexican, Tahiti, Bears, alafu kuna sweet orange. Sweet orange iko tu peke yake.
Ndio nije wakati nilipoongea hii kitu inaitwa rootstock. Ndio nataka muelewe kwanza hizi. Wakati tunafanya kupandikiza machungwa, tunakuwa tunapandikiza machungwa juu ya limau ambao unaijua sana. Limau ziko hata Tausa kwa mingi sana. Ile rough lemon, ile ngozi yake inakaa kama chura. Ndio hii rough lemon. Alafu na sweet orange. Katika rootstock kuna ingine inaitwa Volkameriana. Hizi ni za wazungu sasa. Volkameriana. Kushika hii mtu ukiambia mtu hizi atafikiri umetoka nini? Russia, kumbe ni Kenya. Volkameriana. Ah, kuna ingine rootstock inaitwa Troya Carrizo. Troya Carrizo. Vijana wanasikia hii Kichina. Ukienda kwa kisema mwambie hata nifundishe na pastor huko kanisani. Troya Carrizo. Hizi ni rootstocks. Hizi ni root Volkameriana na lemon na sweet orange. Hizi ndio zinaleta mambo inaitwa rootstock. The best in Kenya ni rough lemon. Inatumika sana kupandikiza michungwa juu. Kwa sababu gani? Hii ina adapt climate yetu ya Kenya vizuri sana. Ni kama hizi ng'ombe zimekuja za grade. Tukiletea ng'ombe ya grade pure hapa, wewe inapona ama inakufa? Inakufa. Huwezi toa pure grade kutoka Wundanyi ulete hapa ipone. Lakini ukileta mbegu yake useminate kwa ile ya kienyeji hapa, utapata hiyo mbegu. Lakini inatoka half breed, half, ile imetoka half, mambo mjafundisha hivyo. Hiyo half breed tena italetewa mbegu tena. Sasa ndio mtapata pure fresh ni hapa, climate hapa chini. Maana umepropagate na kienyeji na ile ya kutoka kule undani. Lakini ukimleta yule amekomaa hapa, aume na zile kupe ziko hapa, zeza fly, anakufa. Therefore, rough lemon ndio nzuri ya kupandikiza rootstock yetu machungwa hapa Kenya. Hii inaitwa Pixie Boy, Minneola, Washington Navel, Valencia Red, Hamlin, Celestina, Pineapple Oranges, Olinda Oranges, zote ziko hapa kuja, ziko Manyani, utakuja kuziona.
Hiyo rootstock ndio grafting.
Ndio unaweka, ndio unapanda chini, ndio upandikize ile mchungwa juu. Are we together? Sasa hii rootstock nimekwambia kuna Troya Carrizo ililetwa kutoka nje, ikajaribiwa, ikawa kwamba ndio inashika, inapandikizwa juu, lakini inachukua miaka kama 10 nianze kuzaa matunda. Nitazaa matunda tamu na mingi. Miaka 10 Yesu atakuwa amerudi jamani. Ngojea kama umepanda kitu hapa cha miaka 10 na shamba unaendelea kuweka maji hii ya shida ya Tausa hii, tafadhali ukatakata weke kuni kwa moto. Hiyo miaka 10 ikae kando. Tupande basi. Haya, kuna Volkameriana. Pia unapopandikiza kwa Volkameriana pia inachukua muda mrefu na inachukua muda mfupi kukufa. Sasa ile ilisaidia rough lemon kupata kuzalishwa ni sweet orange kutoka Sagala tulipokuwa tunafanya utafiti. Sweet orange na rough lemon hizo zina shida. Utakapozipanda kwa field na upandikize machungwa yale unataka juu yake, zinazaa within 2 years. Zinakutolea matunda. Are we together? Therefore, tunatumia kitu inaitwa rootstock from rough lemon, zile mbegu za limau. Yaani malimao yamekomaa. Nitakuja nitaonyesha vile tunafanya extraction. Tunachukua kama ni gunia moja. Una pasua ile, nitakuja kuonyesha vile inapasuliwa. Limau inakaanga oval shape hivi. Hivi. Unapasua na kisu sharp, lakini juu juu tu kwa ile ngozi juu juu. Bado ikiwa imesimama. Alafu una twist, inatoka two halves. Ikishatoka two halves na umekuwa na beseni yako ya maji, unaingiza vidole vyako katika ile limao katikati, unatoa zile mbegu. Yaani vidole vinahakikisha kwamba hakuna mbegu inabaki katika ile ngozi ya limao unapotoa zile mbegu. Mbegu nzuri ile imekomaa ya limao itakana iwe mbegu 8, 9 na 12 peke yake katika tunda moja. Ikiwa chini hiyo kidogo haijatoa breed nzuri. Kwa hivyo utakana kwa kila limao utoe mbegu 8 mpaka 12. Ikizidi juu ni sawa. Therefore unaziweka kwa maji, unaziosha, Kwa maji. Kama ni gunia nzima, mnakaa nyote hapa round zako, mna extract, mnaziweka katika yale maji, ikiwezekana zilale ndani. Na hizi mbegu mnapo extract zisiingie kwa mdomo. The moment imeingia kwa mdomo, mdomo mate yetu kuna kitu inaitwa alkaline. Na ile mbegu ya limao iko na acid. Acid ikikutana na alkaline inakuwa sumu kwa mbegu, inaua. Therefore utakuta dada yangu ulisema niende shortcut, nimetembea kwa mzuri kwa maji.
Na tena.
Umeshaua. Sasa unasema hey, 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 hey. Ah, hapo kuna mtu alitembea. Wewe ulijitembelea. Haifai uweke kwa mdomo mbegu ile unaenda kutoka kwa gate. Zikilala kwa maji zinapunguza acidic content kwa ile mbegu, ndio ili utakapoenda kupanda isije kapata kuharibika. Therefore kesho yake unaziosha into three waters. Uzioshe, uzioshe tena kwa maji ingine. Unapoziosha zinakuwa na mucus, unakuta zinateleza, zinakimbia kwa mkono. But inatakana uzioshe mpaka usikie ziko ngumu kwa mikono yako. Sasa zimekuwa well washed. Zikishakuwa well washed, unazianika under shade. Under shade ni kama chini ya ndizi hivyo, chini ya mti ya mwarobaini, ama kama uko na greenhouse, ama kwa nyumba hapa ndani, unazianika hapo. Usianike mbegu za kupanda kwa direct sunlight. Ina destroy, inaharibu kabisa, zinakufa zote, zinaiva. Umeshakuweka mbegu kwa jua, ukienda kwa juu utaona ziko sawa, lakini ukifungua ndani zimeanza kuiva, umezidestroy. Mbegu hata za paipai utakana uanike under shade, dry cool place, ambapo ni kama under shade. Sasa unaanika hizo mbegu zako kwa further preservation, ama unataka uziuze ziende kwa mkulima mwingine. Mbegu kilo moja ya rough lemon ni 5000. Zile zimetengenezwa vizuri, 5000 one kilo. Hiyo mara mnaona mnachezea hapa hivi. Mbegu zake zile zimekomaa. Na 5,000 kilo moja. Na hiyo kitambo upate kilo moja utaosha.
Za papai tunaanika kwa bati.
Chini ya shade. Unaziua. Na unakula tena usiweke mdomo, unazitoa pole pole, wewe gunia, weka chini ya kivuli ya mti ama jikoni ama kwa nyumba yako, mahali wadudu hawezi kula mapanya. Basi zikishakauka zitakaa tu kama zimekauka, utaziona. Go and sow them. Alafu kupanda hizi rough lemon unapanda tu kwa kitabu vile nilifundisha kuanzia mwanzo. 1 meter apart, weka however long you want, but 1 foot apart. Nusu, nusu, utamaliza nusu nyingine ukiwa mpande huu. And then unazipanda tena kidogo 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 kidogo, alafu unafunika na mchangarawe ama unafunika na sasa unatumia mchangarawe ndio mzuri, ndio germination itoke haraka. Maana mchangarawe inapita ndani ya mchangarawe haraka. Lakini ukiwekelea udongo ita struggle na utaona mbegu ikitoka. Nitakuja nitaonyesha vile huwa tuna sow those seeds. Sasa wakati mtakuja practical. Therefore, rough lemon umeosha, umeextract, umeosha, zimekauka, 7 days umepanda kwa seedbed. Funika vile nimekuonyesha, weka manure. Ukishapanda hivi, funika na mchanga, weka DAP. Hizi mpaka weke DAP ama TSP. Si sawa? TSP hii ya madukani hii weka, maana it's a long, inaenda kuchukua muda mrefu sana kwa shamba. Sema mchungaji.
Hapo kwenye mbegu, kwa kuwa umetaja hizo paipai, kuna mmoja alikuwa anasema kwamba kuna jinsi ya kuzitambua za kiume na za kike. Wakati mwingine paipai zinamea lakini
No. You can't huwezi kutofautisha kwa seeds kwamba hii ni ya kiume ama ni ya kike. But let me tell you, kiume ni nzuri sana ukipanda paipai zako. Sasa niruke kidogo mbele kidogo tu, niwapeleke kwa siri. Siri ya ukulima. Ukitaka kutajirika kwa matunda haraka sana, matunda gani unapanda? Ni paipai na ndizi. Hazihitaji dawa. Peke yake. They are the only fruits utatajirika haraka bila kutumia dawa na mambo mengi. Therefore, paipai unapopanda katika shamba lako, Unaambiwa kwamba paipai you can plant 2 meters apart. After 5, 1, 2, 3, hii ni 1, 2, 3, 4, hii itakana ikuwe kiume. 1, 2, 3, 4, 5, hii itakana ikuwe kiume. Kama Mungu akikujalia ni umebahatika. Na hata ikiwa kiume hapa, kiume hapa, usitoe. Wakati unafanya pollination kwa hizi za kike, unakuta paipai zako ziko very sweet and very healthy kwa sababu ya pollination.
Ni vile zinakuwa ndio nyingi hizo za kiume.
Then
Hizo za kiume ndio zinakuwa nyingi.
no, basi unafanya some pruning, but don't prune ya kike. Therefore, but uacha za kiume ziwe katika shamba lako, zinasaidia sana pollination zile za kike. Unakuta mtu anasema, "Hey, mimi paipai nenda kwa mama fulani," usimwambie si wewe nyamaza, maana zimekufanya pollination ya ile mbegu and therefore inatoa the right seed, tunda tamu, tunda beautiful. Kuna unajua paipai kwenda sokoni, kuna paipai zingine they are beautiful, wamepanda za kiume pamoja. Hiyo ndio siri. Hata ndizi tunapata ndizi ndogo ndogo, maana hatujui kupanda ndizi. Mgomba iko na style, shimo kuchimba na kutengeneza na kuua zingine ndizi takani ati mgomba wangu imejaa mandizi iko 200 300 katika shamba langu na nimepanda tu 10 peke yake. Wewe una biashara, hauna ndizi. Wewe unataka kupea labda ng'ombe kama mbuzi. Entakana ndizi ziwe tatu kwa kila kishina, ile imezaa, ile inafuata na ule mdogo peke yake. Zingine zikitoa na hizo extract uende upande kwingine ama udestroy ikufe. Kuna chupa ya kudestroy nayo. Zibaki ngapi?
Tatu.
Ile imezaa, ile inafuata na ile mtoto mdogo.
Okay.
Huyu ukikata huyu akitoka atakuwa na ndizi kubwa. Huyu akienda kuzaa ndizi zingine zinakuja, huyu anafuata na mwingine unampatia nafasi ya kubwa. Na ndizi ukitaka zifanye mzuri, mwaga mbolea ndani. They need also organic manure ya ng'ombe, ya mbuzi, kila wakati mwaga katika hiyo mitaro zako za ndizi. They need manure. Sawa na matunda. Haya, twende kwa machungwa kwanza. Sasa ameangulisha kidogo.
Hapo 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 kwenye paipai kuna hii elimu ya kupiga msumari ndio ugeuke ya kiume ya kike.
Hiyo ni imani.
Eh.
Imani. Hakuna siku. Hata mwembe unasikia piga msumari, hata mchungwa piga msumari isiangushe matunda.
Eh? Hata mwembe. Eh.
Wewe na ati isiangushe maembe isiangushe. Sisi nimekufundisha hapa madawa ya kupiga nini? Maembe. Maembe inapofanya flowering, naruka kidogo, sawa? Flowering. So nakutaka maembe imetoa maua mingi. Alafu inakuwa jivu. Nikishakuwa jivu unajua hapo umepoteza. Imepigwa na ugonjwa unaitwa ni powdery mildew. Na huu ugonjwa unapiga fungicide. Unatakana upande huu mti. Kwetu kule Manyani tulikuwa tunapanda mpaka na ile pambo ya generator. Inanguruma mpaka una extend nozzle mpaka inaenda kule. Unamwaga hiyo dawa, ni expensive. Na ndio inatumika Kakuzi, ndio inatumika katika James Finlay, ndio inatumika katika Unilever, mashamba zao wanapiga nayo kwa avocado. Mti inazaa mpaka inainama, mpaka wanatafutia zile za kushikilia matunda isianguke. Therefore wewe umepanda mwembe yako hapa, imepigwa na ile baridi ya jivu, wewe una hata afadhali tupia jivu. Maana sasa huna njia nyingine. But spray na Dithane 45, Ridomil, lakini the best ni Benlate. Ndio kupata hapa City Nairobi. Mambo msumari tena kazi. Hiyo don't ever talk like that. Ni imani ya watu ya bure kabisa, hata isaidii. That's why I'm here. Niko hapa niwafundishe the right way, the right way. Na kufundisha technical, yani ile gharama juu na gharama ya mwananchi wa kawaida. That's my training. Sema mama.
Nilikuwa nasema imani ya mtu. Mimi niliona mwembe mwingine ulikuwa uzae, mother in law akagongelea msumari na ukazaa.
Imani yake afanya kazi.
Eh?
Don't karimika tu mama.
Eh?
Enda nunua dawa wakati zimefanya flowering, piga hormone ile nimekuibia siri hormone, piga fungicide, and that's why we fail.
Sawa. Eh.
Wakati maembe yako kama kwanza zikiwa ile size nzuri zikianza tu kufanya flowering, wewe enda dukani, chukua fungicide. Zimeanza maua, chukua fungicide, chukua nini dawa ya wadudu, kwa sababu kuna maembe ya hapo kwanza kausa mkono maembe mazuri sana yako mango. Unasikia mule mwindi akija anakata katikati na kuta ule mdudu ndani. Achukui kweli ama uongo? Anakwambia hii kuna mdudu sichukui.
Haiendi export. Sababu maana wakati nilifanya flowering ndio mango weevil liliingilia hapo. Na maana haukupiga dawa against mango weevil. Therefore spray insecticide wakati unafanya flowering. Spray hormone ya flowering. Spray fungicide. Maembe itaangusha. Alafu maembe kuna maembe kishafanya kitu inaitwa fruit setting. Zimeshika kidogo kidogo twingi. Ukienda kurudi one week zimeangusha zote. Zimeabort. Why? Sio ndio umeachilia. That's the time they need water. That's the time they need manure. Hawa watu wako na mashamba kubwa ndio wanamwaga mbolea CN kwa chai, ndio wanamwagia nini avocado CN. Na wao wanasema ah, hiyo ni kama ni gharama, siweke mbolea ya kuku, siweke ya ng'ombe. Hii mti utakapowekea wakati umefanya fruit setting, umewekea manure, umewekea maji. Hata mbuzi zikishika mimba wakati kiangazi zingine zina abort. Maana hazina chakula, they cannot hold. Na hata mama akiwa mjamzito unashinda unapiga na unamfrustrate, she'll abort. They need care. They need always doctor karibu, nutrients. Akisema mahindi leo, naambia haya, hiyo si shida. Oh, nyama leo wewe leta. Mambo mengine yanaweza kupigana hapo sasa. Yeah. And that's why unakuta kwamba most of abortion occurs wakati zinafanya fruit setting, hata avocado. Hata avocado tunasema kwamba haizai mambo kama haya. Therefore, pray wakati huo na uongeze CN fertilizer, uongeze, yani take precautions usianguke mtihani. Mmekuwa mkianguka mkiweka misumari, sio ndio za misumari yako hivi. Hata kwetu mamangu anafanyaga, lakini when I tried training them they change. And that's why people, kwa vijana wako wataenda shule mama. Training hakuna kitu kingine wanafundisha mambo ya misumari. Wataambiwa tu spray. Do the right thing. Nilikuwa niko hapa. Wacha tuende hapa. Hii topic ni kubwa sana. Hii ya michungwa hii. Na nisiende kwa miembe. Therefore, wakati umepanda kwa rootstock zile mbegu kwa kitalu, they take 2 to 3 months zinakuwa mature kupelekwa sasa kwa nursery. Hizi huwa unaweza kupanda direct kwa karatasi, utafanya propagation kwa karatasi zile seeds. Ama uweke kwa seed bed na upeleke kwa nursery. Sasa unachimba kama kiwanja chako kikubwa, utreat vizuri, uweke manure vizuri, uweke DAP, alafu ung'oe hizi kutoka kwa nini kwa seed bed, uende upande katika nursery. Watu wengine kwa nursery zao wanaweka furrows. Unajua furrows? Kule kuchimba mitaro hivi, mitaro. Ili akiweka maji bado na pipe inatembea kwa hiyo mtaro na miche amepanda kwa upande kwa upande. Basi na miche yako ikishakuwa thick thick kama hii choka na futi 1 kutoka chini kwa ground futi 1 hivi, tunafanyia kitu tunaitanga propagation. Propagation ndio kuzalisha. Hiyo sasa ndio grafting, si kweli? Sasa hii propagation sasa hapo ndio kushike sasa. Hapo ndio tunafanyaga mambo ya kuzalisha matunda haya. Tumetumia rootstock ya tumesema tusiende kwa hizi mbolea kama wakina tuangalie hizi za kizungu zinatusumbua. Tumechagua sasa rootstock zetu za hapa ni rough lemon na sweet orange ya Sagala. Hiyo ndio tulikuta kwamba ni nzuri ya kupandikiza chini. Sasa imetoka kwa seed bed, imeenda kwa field ama imepanda kwa karatasi. Ikishakuwa karatasi imekuwa kiasi ya futi 1 hivi na uzito wake kama pencil size, ndio tunaanza kufanya kitu inaitwa propagation. Propagation tuko na aina mingi za propagation, kama ni multiply, ni jinsi ya kuongezea ya kupandikiza. Katika propagation tuko na grafting, tuko na budding, tuko na layering kwa viazi. So ukitaka nini viazi mpaka uende uweke zile nini yake chini, hiyo ni propagation. Layering kwa viazi tunatumia layering. Kuna seeding. Seeding ni kama ukitaka kupata mahindi hiyo huwezi weka kwa seed bed, unapanda direct seeding. Hiyo unapanda direct. Kuna mounding and stooling. Mounding and stooling. Mounding and stooling ni kama unaenda kwa mti kando, unachukua kama ile branch yake, unaingia kama ni karatasi na pamba na mchanga kidogo, unafunga.
Mizizi ikitoka kwa ile karatasi unakata, hiyo umepata tayari ile mti kama inatumika sana kwa apples na grapevines, hiyo mounding ya msituni. Kuna ingine hata cuttings, maua huwezi panda maua mbegu, unakata tu na ukienda kupanda ile propagation tayari umepata maua mingi, lakini kupitia vijiti, hiyo ni cuttings. Therefore katika nini, katika sasa ni machungwa. Sasa tuko na aina karibu 17 za machungwa. Kuna aina inaitwa Valencianet. Valencianet oranges. Hizi ziko hata sokoni hapa Voi sana. Chungwa zinakuwa na mbegu nyingi ndani, zinakuwa chachachu kidogo kidogo hivi. Hizi ni za wakulima wa kawaida. Kimuti hiki kinazaa sana. Kama uko nacho kwa shamba lako utauza machungwa mingi hata kwa soko la Nairobi. Zinatoka sana Tanzania. Si tamu, si chungu, lakini kinazaa, kinaletea wakulima pesa mingi. Hizi sana zinafanya vizuri Uganda, Tanzania. Kuna ingine inaitwa Washington na Washington Navel. Washington Navel. Hii kuna chungwa inakwanga ni chungwa lakini unakuta iko na kitovu. Umeshaona hiyo kichungwa? Tamu. Na ina mbegu seedless, lakini inakuja hiyo alafu inaweka kitovu mbele yake hivi. Ndio inaitwa Washington Navel. Kuna Frost Washington Navel. Kwa the same type. Frost Washington, wale urudie tu maandishi lakini inaitwa Frost Washington Navel. Kuna inaitwa Olinda Oranges number 4. Olinda. Hizi zitoka Germany. Ziko. Kuna Salustina. Salu. Nitakuja kitabu kesho nitawaonyesha. Kuna Hamlin. Kuna Hamlin. Hamlin oranges. Kuna pineapple oranges. Hizi ni tamu sana. Pineapple oranges. Pineapple oranges. Nimesema Olinda, Salustina, Frost Washington Navel, Valencia, Hamlin. Zingine nikikumbuka I'll tell you. Hizi ni oranges sasa, si sawa? Sasa oranges ziko different names and different varieties zile tuko nazo pale kwetu Manyani. Tunapotoka katika oranges tunakuja kitu kinaitwa tangerines. Tangerines ni nini?
Machenza.
Chenza good. Tuko na pixel. Si mnajua sana? Tamu, kuna pixel. Kuna tempo. Tempo tangerine. Kuna Nova. Nova tangerine. Kuna page. Hizo ni tofauti tu. Page tangerine. Page. Nova tangerine, tempo, pixel. Hizo ni tangerine. Tunakuja kwa Miniola. Miniola. Hii kuna maji mingi na ni tamu. Kuna Tangelo, Miniola. Tangelo, Miniola na kuna Miniola. Na quite different ukiziona. Iko katika klasi ya Miniola hizo. Tangelo na Miniola yenyewe. Alafu tunakuja kwa klasi inaitwa Pumelos.
Umefuta hajaandika mwalimu.
Oh, jaandika.
Nafuta haraka hajaandika.
Kuna klasi inaitwa, nimesema tu Tangelo, Miniola na Miniola. There's no difference. They are not two. But mimi nikiziona hivi na macho najua hii ni tofauti gani. Sawa? Sasa hizi ndio ushike sasa zinaitwa Pumelos. Hizi Pumelos kuna kauka. Zingine zinakaa kama, ukiziona zinakaa kama kichwa kubwa, utakuja kuziona kule kwetu. Kaja ndogo anatusumbua. Kauka. Kuna Diamond Head. Hii sasa sitafuta maana si Diamond. Diamond. Nilikuwa na mwalimu sasa nimesimamia kwa sababu ndio nikae kando. Alafu kuna Chandler katika hiyo Pumelos. Chandler. Limes niliongea, lemons niliongea. Sasa na kuna madansi. Hiyo ni grapefruit. Hiyo ndio namalizia. Inaitwa grapefruit.
Grapefruit. Grapefruit. Mama unacheka, tunashangaa huyu sasa anatufundisha vitu gani hizi? Si ulisema nikuje? Sema nataka hii ni machungwa tu, tuko kwa machungwa. Katika madansi tuko na Duncan.
Ala.
Duncan grapefruit. Unaongeza mbele grapefruit number one. Tuko na mash seedless. Mash. Ile basi ya mash seedless. Yaani jina kama ile ya mash seedless. Duncan mash seedless. Ziko mbili. Na nini na red grapefruit. Inakuwa nyekundu ndani. Red grapefruit. Hizi ni nyeupe lakini inakuwa red grapefruit. Dansi lakini ndani ni nyekundu. Red grapefruit. Sasa hizi madansi unasikia machungu. Haya ni machungu lakini haya ni machungu sana. Inauzwa sana sana Mombasa. Hii sana sana Mombasa. Na moja Sarit Centre Nairobi kwa supermarket 200. Hata ziko humu tu watu wanachezea. Zinakaa kama mpira. Madansi machungu sana lakini mazuri. Watu wa pressure, diabetic na advice kutumia madansi. Inasaidia sana. Unaona? Kwa hivyo hizi zote ziko katika citrus. Tuko nazo pale kwetu. Umeandika? Sasa unajua naenda kwa class ya propagation. Nilitaka sasa mjue sasa hiyo majina kwanza. Sasa wewe mkulima umetembea katika ocean. Umesema leo mimi nataka nipande machenza, nataka nipande ndimu, nataka nipandikize kiniola, nataka nipandikize pixel. Unakuja kwa nasa. Si nasa niliwafundisha? Baada ya seedbed ya kupanda rough lemon zimefuzu kutoka kwa seedbed, umepeleka kwa field. Field kwa sababu unaweka kama ni ile furrows. Furrows mchanga ile umetuta kama ya viazi. Ili ukiweka maji, maji tembee tu. Alafu katika kando kando ya nini umeweka hizo root stocks za rough lemon. Umepanda root stock za rough lemon. Kama ni 50 50 kwa kila line, 50 50. Unasema line ya kwanza nitapanda matunda inaitwa pixel. Si sawa? Kwa kitabu chako umesema line ya kwanza nitaweka pixel. Unaenda kwa ocean, ile shamba kubwa, mti yako ya pixel ndio hii. Unachukua material yake inaitwa scions. Scions ni ka branch tu ka ule mti wa pixel. Unakata. Na ziko na macho. Mahali tawi linatokea hapo kuna macho. Kuna macho. Wakati utakuja nitafundisha vile tunatoa hiyo macho. Una extract hiyo macho, unakuja unapandikiza kwa mbegu ya rough lemon. Ukishapandikiza kwa mbegu ya rough lemon, nitaonyesha vile unafanyanga hiyo ni method inaitwa budding. Kuna vertical budding na invertical budding. Hii ya vertical budding unakata cross section kwa mti hivi, kwa hii rough lemon unakata na kijembe hivi. Alafu unapasua hivi. Kuteremka chini. Inafunguka huku na huku. Una insert ile mbegu kwa hii mti. Nitaonyesha tu. Alafu unafunga na karatasi na hilo vizuri pole pole, unafunika ile kidonda. Na hiyo mbegu umefunikia ndani. Within 7 days haka kitu kanaanza kumea. Kale ka pixel kanaanza kutokea, ile jicho inaanza kutokelezea. Hii ya juu bado iko hai, unailoop, unaikata kidogo tu, unaivunja. Una discontinue hii isiendelee, ndio hii imekuja kukanyaga huyu juu ipate kuendelea. 7 days inaanza kutoka. Another 7 days ambazo zitakuwa 14 days, unakuja unafanyia kitu inaitwa reducing the looping. Unapunguza hii, bado iko hai tu lakini imelala chini, unaipunguzia nusu. Na huyu naye anakuja mbio, imesha take over. Akishakuwa almost two stage ikiendelea, unafanya hapa inaitwa carving, unakata hapa kabisa kabisa, alafu hii pixel inachukua inataka over kwa rough lemon. Inakuwa sasa hii ni pixel na inabaki chini ya rough lemon. Sasa hii ikikomaa, ikikuwa three stage hii sasa hii imeshakuwa ile umepandikiza imeshakuwa three stage. Unang'oa unapeleka kwa field sasa ya machungwa kule unataka kwenda kupanda.
Sasa laini ya kwanza uliweka Pixel, ya pili Washington Damu, ya tatu Valencia Red, ya nne nini lime, lemon, nyingine Tangerine, whichever. Kwa kila line unaweka mbegu zako. Na una record. Unaweka hata uwezekano unaweka majina kama Kibati, hii ni laini ya Pixel. Hii laini ya Washington. Ili mkulima akija, maana hizo kupandikiza zinafanana. Lakini matawi zake zikitoka, wale ambao tumekuwa na uzoefu wa field tunajua kwamba hii ni Washington, hii ni Pixel, hii ni Valencia. Sababu sisi tumeelewa na we know them from their appearance how they look like. Unaona? Therefore unakuta kwamba unapo umeshazipandikiza, unazing'oa, unaziweka katika pottings, ama mkulima akija ambaye anaelewa, unamng'olea, na saizi moja inauzwa 200 300 shillings. Mti mmoja. Ile imekuwa grafted. Hii nimewambia ni vertical insertion na kuna invertical. Invertical ni wakati kunanyesha mvua. Huwezi kata kutoka juu. Maana hiki node hakitakani kiingie maji. Wakati wa jua, kama tuko wakati msimu wa jua hivi, tunaweza kupanda ikiangalia chini. Lakini kama mvua inakuwa continuous, unapandikiza kutoka juu. Ndio ili mvua ikinyesha maji isiingie katika ile node. Na hiyo mti itamea. Hapa tunaita budding. Kwa michungwa tunaita budding. Kwa miembe tunaita grafting. Nitakuonyesha vile grafting inafanyika. Kwa nini? Kwa nini? Kwa pia kwa grape, kwa hizi mizabibu, grapevines tunatumia grafting. Apples grafting. Paipai seeding. Paipai hizi kufanywa grafting inafanywa, lakini si successful sana. Tunafanyia seeding. Yaani unachukua tu seeds unaenda unapanda direct inamea paipai. Haya mahindi, hakuna siku tunafanya grafting mahindi. Unachukua tu unapeleka shamba, mahindi inamea. Mahali unafanyia research ni kwa kule imetoka, kuna 614, kuna 612, kuna Tsavo, kuna Duma, kuna Pioneer, si ndio mnapanda humu? Therefore hizo zimetoka kwa research centers zenyewe kule zimetoka. Lakini sisi hasa hizi zinafanywa na seed propagation. Machungwa inafanywa budding propagation. Machungwa hizi zinafanywa grafting. Wanafanya lakini si success kama kufanyia budding. Ni sawa. Na miembe haifanyiwi budding, inafanywa grafting. Msimame kidogo, mnalala hapo nje. Nataka niulize swali, mnalala. Sema baba hata amenyamaza. Ah, tembeni kidogo nje mrudi. Nitamalizia kwa miembe. Endeni mtembee kidogo muone kama saa imeenda hapa kwa hapo.